Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi kuwa mchangiaji wa kwanza katika siku hii ya leo. Napenda kutumia nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri na timu yake kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kufanya chini ya Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Lakini pia kwa sababu mimi ni mwanamichezo, napenda kutumia nafasi hii kuwapongeza Simba na Yanga kwa ushindi walioupata weekend hii katika michezo yao ya robo fainali, na tunawaombea katika mechi zijazo waweze kushinda kusudi taifa letu liweze kuingia katika hatua nusu fainali ambayo itakuwa rekodi kwa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, ninaomba nijielekeze kwenye hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na mambo kama matatu hivi. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na jitihada kubwa sana za kuhamasisha upandaji wa miti. Ni jambo jema na jambo zuri, lakini lazima ifike wakati tujiulize, je, kupanda huku Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kunaendana na utunzaji? Kweli tumeweka malengo ya kupanda nadhani miti milioni 1 kwa kila halmashauri, tunapanda vizuri sawa, lakini je, miti mingapi inapona? Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kupanda tujielekeze pia katika utunzaji wa miti ili tusije tu tukawa na takwimu za kwamba tumepanda miti kadhaa, lakini miti ambayo inaendelea kuishi na kuwepo kwa nia ya kutunza mazingira inakuwa ni michache. Kwa hiyo nguvu zielekezwe kwenye kupanda, lakini pia na kwenye kutunza. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili nililokuwa napenda kuchangia ni kwa namna gani kama taifa tumejipanga kunufaika na mifuko ya Umoja wa Mataifa ambayo ina jukumu la kusaidia nchi maskini kukabiliana na madhara yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru na napenda kutumia pia nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais katika mkutano wa mazingira kule Scotland, Glasgow. Alikuwa jasiri na aliyaeleza mataifa makubwa ambao kwa kiasi kikubwa yana mchango mkubwa katika kuharibu mazingira na kuchangia madhara haya mabadiliko ya tabia nchi, kwamba pamoja na kuahidi kuchangia ile mifuko takribani dola bilioni 100 ambao fedha hizi zitasaidia nchi maskini ambazo kimsingi hazichangii sana mabadiliko ya tabia nchi, hazichangii sana kuharibika kwa mazingira. Sasa hizi nchi kubwa zinao wajibu wa kusapoti hizi nchi ndogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alikuwa jasiri na akaambia mataifa makubwa kwamba pamoja na ahadi zenu mfike wakati muweze kuheshimu ahadi zenu na kutoa hizi fedha. Sasa kama taifa tumejipangaje? Napongeza wizara na serikali walikuja na huu mwongozo pamoja na kanuni za udhibiti na usimamizi wa biashara ya carbon au hiyo tunaita hewa ya ukaa. Na mifuko hii Mheshimiwa Mwenyekiti iko mingi, na katika mkutano wa mwaka jana maarufu kama COP27 kumeanzishwa mfuko unaitwa Loss and Damage Fund, kwamba mfuko huu malengo yake ni kusaidia katika kutibu majanga mbalimbali ambayo nchi hizi maskini yanakutikana nazo kutokana na madhara yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi. Swali langu na hoja yangu kwa Mheshimiwa Waziri na kwa serikali kwa ujumla, tumejipangaje sisi katika kuhakikisha kwamba tunanufaika na fedha hizo na tunaweza kukabiliana na majanga yanapotokezea? Kwa mfano, jambo la muhimu la kwanza sana, unatakiwa lazima uwe na orodha ya majanga yanayotokea katika taifa lako, ili mfuko ule utakapoanza kutekelezwa, basi walau unapoenda kuwasilisha yale maombi tayari unakuwa na ile orodha. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kanuni hizi, mimi natumia nafasi hii kuwapongeza sana Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Walifadhili halmashauri ya mji wa Mafinga, tukaenda kujifunza kule wilaya Tanganyika kwa Mheshimiwa Kakoso, wenzetu wamepiga hatua sana. Nimeona serikali, Mheshimiwa Jafo amesema kufikia 2024 Januari hakutakuwa matumizi ya mkaa kwa taasisi za umma na binafsi ambazo zinahudumia watu kuanzia 100. Lakini je, kama taifa tumejipangeje katika kutumia nishati mbadala? Kwa mfano sisi Mafinga tuna viwanda vya mkaa ambao unatokana Na kutumia yale mabaki yanayotokana na uzalishaji wa mazao ya misitu. Sasa yale mabaki maana yake ni kwamba tungeweza kuyachoma. Kwa kuyachoma maana yake tungeendelea kuharibu mazingira. Sasa viwanda kama hivi vilikuwa vitatu, kimoja, viwili vimeshafungwa, kimoja kinaendelea, lakini na hata hichi kimoja mkaa kinauza nje ya nchi, kwa sababu hapa nchini hawawezi kuuza kwa sababu bei inakuwa ni kubwa kutokana na mazingira yale ya uwekezaji sio rafiki sana. Lakini tumeona pia Mheshimiwa Waziri Mkuu alipiga marufuku matumizi ya kamba hizi za nylon, kwamba ili tuweze kufufua zao la mkonge, tuweze kutengeneza ajira, lakini kwa ajili hiyo ya kulinda mazingira tupige marufuku uingizaji wa kamba za plastiki, lakini kamba bado pia zinaingia. Je, tunajipangeje katika haya yote? Kwa mfano kuhakikisha kwamba hao watu wanaozalisha nishati mbadala kama nilivyosema viwanda hivi vya Mafinga tunaviwekea mazingira gani ili vizalishe ule mkaa ambao kama mtu hana uwezo wa kugharamia gesi basi aweze kuwa na ule mkaa. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi watu wa Mufindi, Iringa na Njombe tumepanda miti kwa wingi. Niliposoma kanuni sijui kama nimeelewa vizuri, na kwa kuwa inawezekana hata mimi mwakilishi naweza nikawa sijaelewa vizuri, nilikuwa naiomba wizara iwe na mpango mkakati maalum, waje watuletee elimu na kutuwezesha kufahamu, je, hata hii miti ya kupanda nayo tunanufaika katika hii biashara ya hewa ya ukaa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi na Mungu atubariki wote na abariki Simba na Yanga katika mechi zijazo. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante.